Hizi ni programu ambazo mimi pia natamani sana kwa Watanzania tungeweza kuzifanya kwa sababu tuna vijana wengi ambao wana vipaji. Kikubwa ni kwa nacha. Nikisema kwa nacha ni kuwabadilisha kutoka kwenye mpira wa mtaani kuwapeleka mpira ambao wanaweza kucheza kwa kutumia akili na kuwatengeneza waweze kufiti katika mpira wa kisasa. Sasa ukiangalia vitu vingi wanafundishwa wenzetu na kule, kwa mfano mimi nilipata bahati ya kwenda Celta Vigo, walikuwa wanafundishwa vitu vingi, how to think, thinking. Wanajifunza decision making, umeelewa, wako very fast, ni quick katika maamuzi, umeelewa, actions zao, vitendo vyao viko fast, wanatumia miguu yote. Hamna mtu anayekwambia eti mimi napigia mguu mmoja tu wa kushoto. Kwa hiyo mimi nafikiri pia kama Tanzania tunataka pia tusonge mbele, tufike mbali zaidi, tunahitaji kufanya hivyo. Na hizi ni programu ambazo zingeweza kubeba mpira wetu. Tusiangalie tu kwa sababu tutachukua muda mrefu kutengeneza. Ni programu za muda mrefu, lakini tuangalie kwamba baada ya muda huu, hata kama sintokuwepo mimi, lakini kuna watu watasema kuna watu walifanya kazi ya kudevelop hawa watoto, kwa wameweza kulisaidia taifa kwa kipindi fulani. Lakini tatizo kubwa ambalo tunalo ni kwamba watu wengi wanawaza kwamba wapate mafanikio ya karibuni na wasiweze kuwekeza kama hivi ambavyo tunajaribu kuwekeza kwa watoto ili at least baadaye tuweze kupata timu iliyo bora. Kwa hiyo mimi ni ombi langu hata kwa serikali kwenye mashindano kama ya UMISETA, UMITASHUMTA, hebu tuwape nafasi vijana, tuwape nafasi watoto. Kuna watoto wa miaka 12 hawapaswi kucheza uwanja mzima, wale wanacheza nusu uwanja. Mnaweza kutengeneza programu yao. Watoto wengi wa miaka 12 hawapati nafasi, especially kwenye UMITASHUMTA. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinarudisha sana maendeleo, lakini tungepata UMITASHUMTA katika age proper wanacheza mashindano yale, na viwanja sio viwanja vikubwa kama hivyo, especially kwenye under 12. Tungekuwa labda UMITASHUMTA pia kuna watu wa miaka 14, lakini tungewagawa katika makundi mawili. Na kawaida tunapoanza tunaanza na namba ndogo ya watoto. Unacheza 7 aside, unacheza 9 aside, umeelewa, mpaka tunafikia 11 aside. Kote huko mtoto anajifunza zile formation, anajifunza formation kuanzia chini kwenda juu. Huwezi kujifunza formation ukishafika ukubwani katika 442 sijui huko, sijui mara nyingi wanaanzia wakiwa chini. Kwa hiyo unajua role ya player katika nani game situation wakati mtoto anapokuwa anakuwa na anaingia sasa kwenye 11 aside. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashauri wadau, nilikuwa nashauri serikali wajaribu kuangalia haya hivi vitu kwamba wasi concentrate sana na maumbo ya watu, no. Hebu tuwape nafasi watoto wadogo wale, tuwafundishe mashuleni, tuwape zile basic skills and then twende tukaangalia wanafanya application. Tusiweke sana ushindani. Unajua mashindano ya watoto hayana ushindani. Mashindano ya watoto ndio maana mara nyingine sehemu zingine hawatoi vikombe, wanatoa medali tu. Kwa sababu moja, kwa sababu watoto wakiparticipate kwenye mashindano kila mmoja ni mshindi kulingana na the way ambavyo wameparticipate. Lakini sasa sisi tunaweka ushindani, matokeo yake tunaweka watu wakubwa wenye umri mkubwa wanadanganya umri, tunachukua ubingwa alafu tunashangilia, lakini tunaupoteza mpira wa Tanzania. Kuna wachezaji kama kina Mzize wamekuja kuonekana wakiwa wakubwa. Wamekuja kuonekana wakiwa wakubwa katika umri mkubwa, lakini kama tungeanza nao tangu chini wanapata shida sasa hivi. Kama ukimwangalia kwenye scoring katika klabu ya Yanga, tungeweza kuwa na taka mmoja mzuri sana kupita kiasi, kwa sababu unaona mikimbio yake, unaona positioning yake, lakini anakosa ile target kwenye goli kwa sababu hajaanza akiwa mdogo, amekuja tu Yanga pale ndo ameanza kufundishwa jinsi ya kufanya finishing and so on. Kwa hiyo itachukua muda mrefu na inaweza akafanikiwa au ikafika mahali asifanikiwe 100%. Kwa hiyo mimi nafikiri ni muhimu sana tukianza na watoto tukawapa zile basics ambazo zitawasaidia katika huko mbeleni, either wakicheza kwenye professional au wakiwa wanacheza katika ligi zetu za hapa ndani, na pia wataifanya timu yetu ya taifa iwe bora zaidi kuliko hivi sasa ambavyo tunategemea wachezaji kama kina Mayele wakija Tanzania kufunga magoli, na hata ukienda kufanya selection ya players huwezi kupata the best scorer kutoka Tanzania. Sana sana labda kina Samatta ambao ndio wanakwenda mwishoni, lakini wengine hatuna. Kwa hiyo tunahitaji sana kutengeneza watoto, tunahitaji sana kutengeneza vijana, tuwape nafasi ili waweze kukua na pia waweze kulisaidia taifa hapo baadaye.